Umefurahi?
Vibaya vibaya.
Umeshawishika?
Alhamdulillah.
Hujatikisa mabega?
Sijaanza, ndo tumeanza Islamu.
Uko vizuri?
Gwede gwede.
Mbona gwedegwede, yani unaonekana una bashasha sana semaji.
Uliza swali lako, usijizungushe.
Una furaha semaji.
Nayo furaha sana.
Tueleze.
Nimefurahi pakubwa mno.
Nini hasa kimekufurahisha?
Simba anacheza kesho. Maandalizi yetu yanakwenda vizuri na niseme yamekamilika kwa 100%. Kwa upande wa kiufundi Mwalimu Fadlu akishirikiana na wasaidizi wake wameshatengeneza mipango thabiti na madhubuti ya kuhakikisha Simba Sports anapata ushindi siku ya kesho. Tunafahamu ugumu wa mchezo huu, lakini mipango yetu ambayo tumejipanga nayo ni mipango ya kwenda kupata ushindi. Tunahitaji kupata ushindi katika mchezo wa kesho kwa sababu ukiachilia mbali kutaka kuondoa aibu ambayo taifa imelipata, nitalizungumzia vizuri kwa kina zaidi baadaye, lakini ukiachilia mbali hilo, lakini pointi ya msingi ni kwamba tunahitaji kuanza vizuri michuano hii ya CAF. Unapoanza vizuri kwa ushindi katika mchezo wa kwanza, hasa nyumbani, unajitengenezea mazingira mazuri sana ya kufanya vizuri katika kundi lako. Ukipoteza mechi ya kwanza, unaua confidence ya wachezaji, unaua confidence ya mashabiki wako, na kama haitoshi unajipa kazi sasa ya kutafuta ushindi katika mechi nyingine za away. Na tunafahamu sote ni namna gani Afrika ni ngumu kupata ushindi ugenini. Kwa hiyo ukipoteza nyumbani, manake zile pointi tatu unapaswa kwenda kuzifidia katika nchi ya watu. Unaweza ukaona ugumu kiasi gani, lakini ukishinda nyumbani, manake unajiwekea mazingira mazuri ya kuwa katika msimamo mzuri kwenye kundi lenu. Kwa hilo ni muhimu sana ambalo tunalizingatia kwa ajili ya kupata ushindi. Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hakuna hata mchezaji mmoja mwenye changamoto ya kiafya. Hii ni kusema ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tayari wapinzani wetu Bravos wameshawasili Tanzania, wamewasili alfajiri ya leo na kila kitu kinakwenda sawasawa kwa upande wao. Sisi kama wenyeji wao tumetimiza mahitaji yote ya kimsingi, kikanuni na kisheria kwa wageni wetu na kila kitu kinakwenda sawasawa. Tunachosubiri sisi Simba Sports Club ni filimbi ya mwamuzi, twende tukampelekee moto mpinzani wetu.
Maandalizi umesema yamekamilika. Che Malone Fondoh amezungumza na waandishi wa habari akisema kwamba kinachobeba Simba ni umoja na nguvu. Kauli yake pengine ina uzito kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Umoja, nguvu pamoja na upendo. Timu yetu hivi sasa tunaishi kwa upendo na umoja sana, kwa sababu huwezi kufanikiwa kama hamna umoja. Kwenye lugha za kivita tunasema anayecheza yani ambaye haonyeshi ushirikiano anacheza dhidi ya sisi. Yani kama mnacheza mechi alafu kuna mchezaji anacheza kibinafsi, manake huyu anacheza dhidi ya sisi. Kwenye lugha mpira tunasema anatukaba. Sasa Simba hatuna mchezaji wa aina hiyo. Wachezaji wote wanacheza kwa umoja, wanacheza kitimu ili kuipa Simba ushindi. Na hii ndio siri kubwa ya mafanikio. Kuna wakati ukiangalia Simba hauoni majina makubwa kama ambao tulikuwa nayo misimu kadhaa huko nyuma. Tuna wachezaji ambao wana majina ya kawaida lakini wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri kwa sababu tunacheza kama timu moja. Tunatafuta mafanikio ya timu. Kwa hiyo hiyo peke yake inatupa ujasiri ya kusema kwamba tumejipanga na tuna amani na tunaamini ya kwamba tunaweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho insha Allah.
Ukitazama wapinzani wenu, nyie mna faida pengine ya kuanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwamba nyumbani mechi ni tatu za nyumbani na tatu za ugenini. Hii inawapa nguvu semaji kwamba pengine mfanye kitu kesho, mzibebe alama tatu na pengine mkae kileleni kwenye kundi.
Ubaya ubwela wetu ni kuchukua alama 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo hainaga discussion. Hiyo wala hatuanzi kuulizana.
Hiyo hata aje nani, Benjamin Mkapa unatakiwa uache alama tatu. Itokee tu Mungu akunusuru, lakini ni lazima uache alama tatu Benjamin Mkapa. Na of course wameshaacha wengi Benjamin Mkapa alama tatu. Bravos nadhani akikaa atakuwa anaangalia kafa Al Ahly pale mara mbili, amekufa sijui Wydad, amekufa wakina Orlando, wakina Kaizer, wamekufa wengi mno Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua kwamba amekuja ameingia pabaya. Na tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo ili kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Ukiangalia kiasili timu yetu Simba ina mafanikio makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Lakini haya mafanikio tuliyokuwa nayo sio mafanikio ya Jean Charles Ahoua, sio mafanikio ya Leonel Ateba, sio mafanikio ya Okejepha, sio mafanikio ya Karaboue Chamou. Haya ni mafanikio ya Simba Sports Club. Kuna wachezaji wameyaleta haya mafanikio. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni wakati wao sasa na wao kuipa Simba mafanikio. Robo finali ya msimu uliopita wao hawalikuwepo, wanatakiwa kuipeleka Simba robo finali msimu huu ili na wao kuacha alama ya kwamba walipita Simba na wakafanya makubwa. Na hiyo ndiyo ambayo inawapa motivation wachezaji wetu. Tunakwenda kucheza kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kuna wachezaji hii ndo mara yao ya kwanza kwenda kucheza. Kwa wao wenyewe wana self driving. Yani wana msukumo wa ndani kwamba yes, na mimi wacha nikapambane kuisaidia Simba kufanya vizuri. Tunajivunia kwa mfano Simba imecheza na fainali mwaka 93, lakini sio Shabalala aliyocheza fainali, sio Kapombe aliyocheza fainali, na wao wanapaswa kupambana kuipeleka Simba hatua ya fainali ya michuano Afrika. Kwa hiyo hiyo inatusaidia pakubwa. Ugeni wao katika mashindano unawafanya wapambane kutengeneza legacy yao. Wanapotengeneza legacy yao, automatic wanatengeneza legacy ya Simba.
Inapanda ukiwa unazungumzia Simba. Mmesha inject ubaya ubwela kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mkishinda mechi 5 mfululizo za ligi za ugenini. Ni muda wa kwenda kuinject ubaya ubwela kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho. Mmedhamiria kumfanya vibaya?
Hapa nyumbani tumeshafanya ubaya ubwela kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Na uko umeinjectika vizuri.
Tumesha inject watu wanatogopa mno hapa Tanzania. Nakwambia watu wanatogopa mno Tanzania bara.
Lawama unazisikia?
Wakisikia Simba Sports wanacheka, wanacheza, wanaanza kulia, wanaanza kuogopa. Tumeshawafanya vibaya mno hapa nyumbani Tanzania. Na ndio maana tunaongoza ligi kuu ya NBC tukiwa kileleni. Hiyo yote ni kutokana na ubora wa timu. Sasa hapa nyumbani tayari tumeshafanya mafia ya kutosha. Kilichobaki ni kwenye michuano ya kimataifa. Na kampeni yetu inaanza kesho ya kwenye michuano ya kimataifa, na kwenyewe huku ni kwenda kufanya vizuri kwa timu tuliyokuwa nayo, na iona Simba ikipasua anga za kimataifa.
Ulisema watu watalalamika kwa kutumia milango yote ya fahamu.
Hii ndio Simba ya mwaka huu, ina hatari vibaya mno. Ukilia tunakuongezea, tunamuongezea maumivu.
Anayelia mlisema kwa kocha Fadlu bado ule ubora wake haujajidhihirisha, yani hajamaliza zile 100%. Semaje huku kimataifa pengine moto utabadilika?
Mwalimu Fadlu ni mwalimu halisi wa mpira wa miguu. Na ukiangalia hata Fadlu tumemtoa Raja Casablanca. Of course alikuwa ni mwalimu msaidizi, lakini kwenye usaidizi wake alimsaidia mwalimu mkuu na timu ikawa bingwa wa ligi ya Morocco. Hatujamtoa kwenye timu inayoburuza mkia.
Yaani kuna kocha ametoka huko.
Unaelewa eh? You see the difference.
Elewa. Nimeona tofauti.
Fadlu hatujamtoa kwenye timu inayoburuza mkia. Tumemtoa kwenye timu iliyokuwa bingwa wa ligi ya Morocco. Botola, wanataka Botola wenyewe. Kwa hiyo maana yake hata kama alikuwa ni msaidizi, lakini alikuwa ni msaidizi mwenye Oxford kichwani.
Ana Oxford kama yako.
Yeah. Ni msaidizi mzuri, na ndio maana ndani ya muda mfupi ndani ya Simba ameweza kutengeneza mipango mizuri na hatimaye Simba tunapata mafanikio. Bado anatengeneza timu, hatumpi pressure kubwa, lakini ameweza kuitengeneza Simba ambayo kwanza haimtegemei mtu, Simba ambayo yoyote akipangwa anafanya kazi, Simba ambayo inaweza kupata ushindi katika mazingira yoyote. Ameshadhihirisha hilo kwenye ligi ya ndani. Sasa tunakwenda na Fadlu kwenye michuano ya kimataifa. Tuna imani atatuvusha.
Umesema taifa limeingia aibu. Aibu gani wakati mimi nafahamu kesho ni siku ya kupiga kura kwa kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18?
Ya, taifa limedhalilishwa, taifa limefedheheshwa, taifa limeingia gizani, taifa limefedheheshwa pakubwa, taifa limebaragazwa.
Lini?
Watanzania wamesuguliwa mioyo yao
Tena.
kimsingi ni kwamba nchi imeingia gizani, na mtu pekee wa kurejesha heshima ya Tanzania kimpira, mtu pekee wa kulitetea taifa letu la Tanzania, na mtu pekee wa kuiepusha Tanzania kwenye udhalilishaji ambao umefanywa jioni ya leo ni Simba Sports Club, taifa kubwa.
Kumbe tukio limetokea jioni ya leo.
Jioni ya leo Simba Sports Club, taifa kubwa, ndio mtu pekee aliyebakia kuwapa heshima Simba Sports Club. Ni sisi ambao tuna wajibu wa kwenda kuitetea taifa hili, ni sisi ambao tuna wajibu kwenda kuitetea Benjamin Mkapa, ni sisi ambao tuna wajibu kwenda kumfanya Wallace Karia atembee kifua mbele. Yeah! Atembee kifua mbele, na hiyo kazi tunaweza. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na sisi ndo hao Wanyamwezi wenyewe. Kesho wa Tanzania watafurahi. Mimi ni waombe tu wana Simba, kwa yule ambaye hakuwa na mpango kabisa wa kwenda uwanjani anapaswa kubadilisha akili yake hivi sasa.
Mara moja.
Kwa yule ambaye alikuwa 50-50, sijui niende sijui nisiende, sasa hivi anatakiwa aje uwanjani. Kwa yule ambaye alikuwa hajafanya maamuzi, mgeni rasmi nasema sasa anatakiwa kufanya maamuzi ya kuja uwanjani siku ya kesho. Kwa hali ilivyo, tunawahitaji sana wanasimba siku ya kesho.
Kwani hali ni mbaya?
Tunawahitaji sana wanasimba katika mechi ya kesho. Mwanasimba usibaki nyumbani. Mwanasimba, kazi ya kulitetea taifa hili linafanywa na kila mwanasimba. Mwanasimba njoo Benjamin Mkapa, na kesho ni siku ya uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Mwanasimba unanyanyuka, unakwenda kwenye uchaguzi mkuu, unamchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.
Ratiba hiyo.
Ukimaliza Benjamin Mkapa. Kama unaweza kwenda kwenye uchaguzi na jezi yako ya Simba kabisa.
Ni vyema kavaa kaenda na
Ukimaliza njoo kwenye njoo uwanjani. Na taarifa njema niseme tu kwamba tumeongeza volume ya uuzaji wa tiketi. Kariakoo Msimbazi, ambapo ilikuwa imefungwa kutokana na ajali ambayo ilitokana wiki iliyopita, imefunguliwa na duka la Lampard Electronics ambalo ni wauzaji wakuu wa tiketi za Simba. Anazungumza nawe, ataendelea kuuza tiketi mpaka saa 6 usiku, na kesho asubuhi saa 1 atafungua kwa ajili ya kuwauzia tiketi wana Simba. Sunderland the only one kupitia maduka yake ya Sunderland lililopo Kariakoo Mkunguni ama Kariakoo sokoni. Leo hii atafunga saa 6 usiku. Anakaa wazi kwa ajili ya kuwapa nafasi wana Simba kununua tiketi na kununua jezi kwa ajili ya shughuli yetu ya kesho. Kwa hiyo kesho pia kuanzia saa 1:30 asubuhi mawakala wauza tiketi watakuwa kituo cha Gwambina, zamani TCC Club, kwa ajili ya kuwauzia tiketi wana Simba. Kwa hiyo yote ambaye hajanunua tiketi, kesho mapema amke Gwambina aende akanunue tiketi yake. Tunataka kuliondoa taifa kwenye matope.
matope tena.
Na tuisafishe nchi yetu. Ni Simba Sports pekee.
Semaji, kwani umehuzunika sana? Mbona amekuza kama una
Furaha nayo, nisiwe mnafiki. Furaha nayo, na hakuna kitu kigumu kama kuficha furaha ya mtaani kufungwa.
Huwezi.
Na mimi sina sehemu ambayo naweza nikaificha hiyo, sina, yani sina, ningeweza kuificha moyoni, moyo wangu hauwezi kukaa na hiyo furaha, lazima itatoka.
Huna. Nikakuficha. Na hiyo
Ningeweza kuificha kwenye ubongo, ubongo hauwezi, lazima utatoa tu mlio. Kwa hiyo sina sehemu, na furaha vibaya mno.
na umeimba nalia.
Na furaha. Nimefurahi, furahi mama.
Leo bata wapi? Mwanzo kufurahi.
Uzalendo uishie kwenye kupiga kura serikali za mitaa.
Basi na timu ya
Tumemaliza.